Sasa unaogopa nini?
Amina, nilikwambia achana na bwana wangu, ila hausikii. Mimi ndiye niliochukua hela yako nikakubakishia 500, na mimi ndiye niliyekulaza makaburini,
Kwaona una sifa.
ila bado hujakoma.
Ha? Gwiji. Kumbe hili jina la Gwiji lina maana kwako. Ndio maana kila siku watu walikuwa wananiambia we ni mchawi, lakini nilikuwa nakataa. Sasa leo nimeamini. Sasa kuanzia leo sitaki mazoea na mchawi. Sitaki unifuatilie. Niache na Amina wangu. Nampenda, tunapendana. Kamwe siwezi kuwa na mwanamke mchawi. Umenielewa? Sikutaki.
Yaani wewe unachakudili na mimi unamsumbua mpenzi wangu, shida nini?
Siku zote dawa yako ilikuwa jikoni inachemka, sasa imeiva.
Hiyo dawa hiyo utaanza kunywa wewe, alafu ndo ninywe mimi. Mimi sitishiwi nyau. Upo? Unafikiri bwana Makamundo naogopa? Au ulivyonichukulia langu ndo nimetetemeka? Mimi msingi nao na bwana naye na natamba naye. Na bwana ndo kashasema.
Subiri nikuonyeshe, subiri nikuonyeshe.
Wewe unaonesha nini bwana wewe mtoto mdogo yako nipe pina chupila mkojo usinitishe bwana wewe. Sawa tu. Mwaka huu umewasha moto. Nakwambia uzimiki, unakwambia mwaka huu utanikoma. Yaani ulikuwa unijui eh? Ngoja. Nitakuonesha ngoja. Wenyewe hodi. Msinune. Hodi. Karibu. Asante. Za saa hizi.
Salama kwema.
Kwa mashikamo. Ah, vipi mwanangu nikupa salamu zangu?
Nimezipata mama.
Ah, na nimefuata changu leo. Dena lilali.
Mwanangu wewe, ndio nimerudi juzi tu sijajipanga bado.
Ah, kumbe umerudi juzi, umerudi kimya kimya kwa sababu unaona unadaiwa wewe mama unakimbia madeni wewe.
Hela yako.
Umerudi kwani kutoa taarifa? Nachotaka hela yangu siondoke.
Sawa mwanangu, hata kama ndo nadaiwa ndo tena ninavyorudi rudi na makelele. Nitakugea hela yako mama, nivumilie kidogo siku mbili hizi nitakulipa mamangu, siwezi kukudhulumu mie.
Hey, yani wewe mama wewe tapeli na familia yako. Sasa unachokisema kwanza nilisahau. Kwanza familia wachafu hii. Unajua ni wachafu. Mwanao akiwa anambaka dadake mama umekaa kimya ongei lolote. Ina maana mama unachekea. Au ndo mnabaka nao usiku na wewe na mama unabakwa na mwanao. Ya familia wachafu hii. Mama, yani familia wachafu. Mwanao anambaka dadake na wewe mzazi umekaa kimya unacheka. Sio mwanani ndo mnabakana wote. Mmezoea tabia kubakana bakana. Yaani mna laana ya ukoo tumewachoka kijijini. Kaa mnatia aibu. Na hela yangu naitaka nitaifuata.
We mtoto we. Mbona mtoto una maneno mazito kama haya lakini? Mwanangu msinune. Yaani toka nilizonywa hata kusuka, angalia kwa zilivyochafuka sana zimetimka tim tim kama chizi.
Sijasuka sasa mama, si uliondoka atakusuka nani?
Hata nimeondoka mishoga yako za milomo sana najua kusuka kwa nini usisuke?
Ah, bize hapa nyumbani.
Ah, mwanangu wewe tena unazidi mwenyewe hata kama tuko kijijini sio kama hivi mamangu. Eh? Nywele zimechafuka namna hii. Nywele chafu hata hazieleweki tim tim kabisa. Ah, usitoe
Sasa mama unanisema sasa si ndo nisuke au?
Si shoga yako yupo yule za mnani msinani za milomo mnakujaga hapa mnaongea. Mbona anajua kusuka? Unamwambia shoga yangu nisuke unapoenda kuongea. Hata
Siamini, siamini, siamini.
wewe msinune. Huyo ana matatizo gani? Msinune.
Siamini, siamini.
Rafiki yangu, najuta. Najuta, najuta. Najuta kwa nini nimezaliwa katika hii dunia.
Mmoja mama mmoja. Naniuma. Sistahili kabisa kuishi katika hii dunia. Bora nitangulie na babangu. Bora nife. Kwa nini yote mimi yanatokea? Kwa nini mimi na sio mwingine?
Msinune, usiseme hivyo rafiki yangu. Haya yote ni mapito tu.
Sistahili kabisa kuishi duniani.
Usiseme hivyo Msinune. Kwa nini ufikirie kujiua? Haya ni mapito tu Msinune, utakuwa tu sawa. Kwa nini uwaze kujiua? Pole rafiki yangu Msinune. Yote yatapita tu, mwachie Mungu. Yote ni mapito tu, utakuwa tu sawa. Usifikirie hata kujiua.
Tia mimba itiwa mtu mwingine kweli ya kakaangu.
Ndiyo, hata kama.
Kakaangu, yani kakaangu baba mmoja mama mmoja. Ah, siwezi.
Hey, hey! Mbele kijiji limekomesha gwiji la kijiji.
Limekomesha gwiji la kijiji. Ni watoto mmetumwa eh?
Wewe unaona nani?
Umetumwa Hey. Sasa na hapa salamu. Kamwambieni huyo mchawi mwenzenu huyo kwamba mimi kulaza makabuni pale sio kama namuogopa, mimi mwenyewe siogopi.
Wale kwambia si wachawi nani?
Nani mnashirikiana naye?
We mama we.
Mkome, mama aliwazaa, mimi nimewazaa. Tena msinizeeshe ni watoto, mkome.
Unaonekana tu soni, wewe ni mtu mzima.
We kome, mtu mzima anaenda kuogea Ikulu au unapiga mswaki posta mie? Kome we mtoto we. Tena ukome. Mimi ni mzee unioni, mtoto bodi nao, mtoto ninalipa. Wewe mbona mimi mzee?
Angalia kwa wanga yake.
Ukome. Hii ndio yaani hizi ndio katalogi zangu bibi. Upo. Nishalogwa sana.
Kama mwogopi kwani usimfuate mwenyewe ukamwambia mpaka utuagizetie?
Mbona mkungoja acheke mwenyewe mlicheka nyewe Mbeya nyewe watoto wa mwaka 2000 upo kwa Mbeya nyie. Hivi nyinyi watoto mnajiamini nini? Eh? Waangalie kwanza. Mbona mnaniogopa? Shefu aone hamna hata haya.
Hem, nenda huko bwana wewe.
Wakubwa, nishafanya kila kitu mnachoniambia. Na isitoshe, dadangu ashakuwa ni mjamzito. Mbona sioni mabadiliko yote? Mbona sioni hali yangu kubadilika yote? Ndio kwanza umaskini unaendelea.
Maisha yangu yamekuwa vituko, furaha yangu
Nikuone vipi wakubwa? Au mmeandika kwenye mfumo gani? Mbona sikuelewi?
Kijana, kuwa mpole.
imekuwa kilio.
Utajiri unahitaji subira.